Kulikuwa kuna video ya msanii inamuonesha, ni maarufu anaitwa Harmonize, akisoma Qur'ani. Lakini wakati anasoma ile Qur'ani, nakumbuka mhamasishaji wa zamani wa klabu ya Yanga Haji Manara aliishia katika mitandao, lakini alikuwa ametoboa pua, alikuwa amevaa kipini puani. Watu wengi walimwataki yule mtu, kwa nini unasoma Qur'ani, kitabu kitakatifu, ukiwa umetoboa pua, na ukiwa unasoma Qur'ani uko katika levels fulani? Unajua kuna ile kusoma kitabu ukiwa unakiheshimu, lakini mwingine anasoma tu kitabu kama kuonesha kwamba anakijua kitu fulani. Kidini, mapambo kwa mtoto wa kiume kuna baadhi ya haruhusiwi, kama vile cheni, hereni, kutoboa pua. Ni sawa Muislamu kusoma Qur'ani akiwa amevalia mapambo ambayo yeye haruhusiwi kuyavaa?
Qur'ani ni kitabu kinachostahiki kuheshimika. Qur'ani hata ukivaa viatu huruhusiwi kusoma Qur'ani. Adabu ya kusoma Qur'ani, unatakiwa uwe na udhu, halafu viatu uvue ndio usome Qur'ani. Naam, kwa hiyo mtu sasa labda hapo manake labda tunaweza kusema ikiwa mtu labda ana tattoo na kesha silimu, labda alikuwa si Muislamu, huyu anasoma Qur'ani kwa sababu ndo tattoo kishakuwa nazo.
So, huyu ambaye ametoboa pua angetakiwa kukivua kile kipini cha puani pia ili asome Qur'ani, si ndio?
Kabisa avue kipini kabisa, na kama alivaa cheni hapa avue pambo la kike hilo. Watu usiwatie wasiwasi. Maana watu unaweza kuwatia wasiwasi, wakajua vipi imekuwa. Kuna maumbile, si unajua kuna makhuntha, unawajua?
Hapana, mahuntha siwajui.
Khuntha ni mtu ambaye ana maumbile mawili, umbile la kike na la kiume.
Okay. Umbile la kike, tabia za kiume au tabia
Hapana, ana maumbile yote mawili, jinsia yani.
Wapo kumbe.
Naam. Anaitwa khuntha. Yaani yeye ana kiume na cha kike. Naam.
Mtihani
Kwa hiyo sasa ukitumia kimoja kimoja kinakufa.
kwa hiyo kama ukiamua kuchoose kwa mwanamke, choose kwa mwanamke.
Unakuwa mwanamke tu.
Ukichoose kwa mwanaume,
Hafanyi kazi.
kumbe Mungu ameumba watu pia.
Naam.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hili swala la hawa watu kuchukulia poa kusoma Qur'ani, Sheikh Kipozeo, lifike mwisho, si ndio?
Kusoma Qur'ani kuna adabu zake, na wala si gazeti lile. Mtu asijisomee tu kama gazeti, hapana. Yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu na adabu zake na kila kitu chake.
Okay.
Naam.
Sawa, vizuri. Hapo hapo Sheikh, nataka nikazie. Ukiwa kama muumini wa dini ya Kiislamu, kiongozi, wito wako upi kwa hawa wasanii ambao tayari wanafahamu dini, wanajua maandiko ya dini ya Kiislamu, right? Lakini inapofika wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa wanafanya vitu vya kwamba wapo katika dini, right? Lakini inapofika muda wa dini, inapofika muda wa Ramadhani kuisha, wanaendelea katika mambo yao. Take yako ni ipi? Unawapa ushauri gani? Kwa sababu wao pia wanaangaliwa na watu wengi sana.
Mimi nawashauri hawa wasanii wote wawe kama Sumali. Kwa sababu Sumali kaachana na mambo ya music na mambo ya kuimba imba. Sasa hivi yeye ni mcha Mungu. Kwa hiyo mimi nawahusia wasanii wote wawe kama Sumali. Wasiwe kama Mzee Yusuf, wawe kama Sumali, kwa sababu Sumali ni kijana ambaye anastahiki kuigwa.
Okay.
Naam.
Mzee Yusufu alipima mitihani kidogo tu, uvumilivu ukamshindwa.
Mzee Yusufu alifeli. Lakini Sumali yuko vizuri. Mwenyezi Mungu amuongoze zaidi na wengine wamuige. Tuseme amin.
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 Okay, sawa, tumalize na haya machache kwako Sheikh Kipozeo. Wito wako ni upi kwa wale watu ambao wanatamani kurudi kwa Mwenyezi Mungu, right? Lakini kazi zao maybe mtu yani kazi yake nature ya kazi yake ni mfumo wa dhambi. Kuna mwingine anakuwa anafikiria natamani kurudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini nikisema niache kazi nitapata wapi riski?
Watu wengi wanakuwa na maswali mawili mawili. Wewe ni kiongozi wa dini, unajua hadithi nyingi sana, unajua mafundisho mengi sana. Washauri watu kama hawa. Mfano mdogo, kuna msanii juzi kati alishare posti kwamba inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa atamani kufanya show kwa sababu anauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ndio mwezi ambao anapata pia show nyingi sana, anapigiwa show nyingi sana. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao anapigiwa simu na familia zake ama ndugu zake wa familia kwamba waombe kwamba anaomba msaada, tusaidie kiasi kadhaa cha pesa. Kwa anabaki dilema, akubali show ili apate pesa asaidie ndugu zake, ama asifanye show aheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani ashinde kuwasaidia ndugu zake. Anabaki dilema. Wape ushauri watu ambao hawajui washike lipi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi nawashauri tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aheshimiwe sana Mwenyezi Mungu. Yani ina maana kwamba mtoaji wa riziki ni Mwenyezi Mungu, na japokuwa sababu.